Nimshukuru Mheshimiwa Waziri pamoja na uongozi wa Wizara ya Madini kwa kunialika na kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii muhimu, na nitumie pia fursa hii kuwashukuru wadau wote wa sekta ya madini pamoja na washiriki wote wa hafla hii kwa uwepo wenu. Ndugu zangu, kwa namna ya kipekee nimshukuru sana Naibu Waziri Mkuu Ndugu Doto Mashaka Biteko ambaye sasa ni Waziri wa Nishati kwa kazi kubwa aliyoifanya ndani ya sekta hii. Siku namuapisha kuwa Waziri wa Madini, nimesahau tarehe, lakini miaka miwili na nusu iliyopita nilimwambia tumekupa dhima ya kufanya sekta ya nishati ifikapo 2025, sekta ya madini ifikapo 2025 ichangie kwa 10% kwenye pato la taifa la nchi yetu. Dr. Biteko amefikisha 10% mwaka jana mwisho wa mwaka. Kwa hiyo ametumia muda mfupi kuliko tulivyomkadiria. Sasa nikaona mbinu ile ile aliyoitumia kule nimpandishe awe naibu waziri mkuu aje atusaidie huku, lakini nimkabidhi na nishati aende akatusaidie kwenye nishati. Kwa hiyo Dr. pole na hongera. Ndugu zangu, kabla sijaingia hapa nilipita kwenye maonyesho. Nilipita kwenye maonyesho na nikajionea mambo kadhaa ambayo ni maendeleo makubwa katika sekta ya nishati. Kama ilivyosemwa hapa, nimeenda kujionea mitambo. Kwanza zile mbwembwe Mavunde, zile mbwembwe za kufungua tu lile geti. Ameniambia mheshimiwa, zungusha kulia, nazungusha, namwambia mbona hakitokei kitu? Angalia nyuma, geti linafunguka. Nilivyoingia kwenye geti niliyoyakuta sijaamini. Kwa hiyo pia nilipita kwenye maonyesho na kuona kazi zinazofanywa na taasisi mbalimbali zilizoko kwenye madini. Hongereni sana. Lakini pia niseme kwa Mheshimiwa Mavunde, na wewe nikupongeze sana kwa nafasi uliopewa kusimamia sekta hii. Wamesema hapa kwamba wewe ni mwenzao, umetokana na wao, nami nikatumia kigezo hicho hicho kukurudisha uende ukafanye nao kazi pamoja, nikijua unajua lugha yao na unawaelewa vizuri, nikawa na nikurudishe uende ukafanye nao. Na kubwa nililoliona wazi wazi kwanza nilipoingia, umeingia na zile fikra ulizotoka nazo kilimo. Kwanza vision, kule kilimo walizaa vision 1030 kwamba ifikapo mwaka 2030 kilimo kama sekta ichangie 10% kwenye pato la taifa. Kwa hiyo amekuja huku ifikapo 2030 kwamba tuwe sasa tuna kanzi data na tumetazama madini yote ya Tanzania, tujue kila kitu kiko wapi ili tuchimbe kwa uhakika. Hii ni vision nzuri sana, naomba endelea nayo na kupa baraka zangu, endelea nayo. Lakini pia si